Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kukutana hapa siku ya leo tukiwa na afya njema. Natoa shukrani zangu za dhati kwa tukio hili kufanyika katika ardhi ya mkoa wa Mtwara. Hii inadhihirisha kuwa mnatambua umuhimu wa mkoa wa Mtwara kwa uzalishaji korosho ghafi. Mkoa wa Mtwara ni kinara wa uzalishaji wa zao la korosho nchini na ni zaidi ya asilimia 50 ya korosho zinazalishwa katika mkoa huu. Najisikia furaha sana na fahari kuwakaribisha katika mkoa wetu wa Mtwara.
Mwanzoni wakati tuna design huu mradi, baada ya ANSAF kutu approach, tuliwaambia tunayo mahitaji mengi ya kupata miradi ya aina hii, lakini lazima tuwe na sehemu kama nilivyokwisha kusema, maeneo ya kuanzia. Moja, tutachagua eneo ambalo wanazalisha zaidi, lakini pia na maeneo ambayo hawazalishi sana. Tukiwa na hayo maeneo mawili itakuwa vizuri zaidi.
Na kama ANSAF tumekuwa tukifanya zaidi kazi kwenye maeneo ya kisera, tumekuwa tukifanya tafiti mbalimbali. Baada ya kufanya tafiti mbalimbali, tunaishauri serikali ili kuweza kutatua changamoto ambazo hasa zinamkumba mkulima mdogo au mzalishaji mdogo ambaye anafanya kazi maeneo ya vijijini. Lengo letu hasa ni kuhakikisha kwamba tunaona mkulima mdogo anaweza kubadilisha hali yake kutoka kuwa mdogo kuwa mkubwa. Mkulima mdogo anaweza kubadilisha hali yake ya maisha alipokwenda kwenye ngazi ambayo inafuata zaidi. Kwa hiyo ni jukwaa ambalo tunafanya kazi kuweza kuchangia jitihada hizo za serikali.
Niwashukuruni ninyi wadau kwa kuendelea kufanya kazi kwa ukaribu na sisi serikali. Heshima hii ambayo mnaipa serikali na utayari huu inaonyesha moja kwa moja namna ambavyo mnaikubali na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa awamu hii ya sita, Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini kubwa ambalo mmenifurahisha nyinyi ANSAF, pamoja na mambo mengi mkaona hapana, pamoja na kuongeza na kufanya kilimo ni biashara, twende kwenye kundi ambalo ndio hasa washinda juani, washinda shambani, wakina mama, tukawasaidie kuongeza faida au kuongeza thamani kile wanachokizalisha.
Sisi wabanguaji wa korosho tulipata imani kubwa sana kwamba tunaweza kujikomboa kiuchumi kupitia ubanguaji wa korosho, lakini hata hivyo hatukufikia yale malengo ambayo tulitarajia. Kupitia mradi huu tunayo faraja kubwa, tunalo tumaini sasa la kuifikia ndoto ile ambayo tulitarajia na tuliyoitamani kwa muda mrefu.